Kumbuka inamuuma kwanza, viliumbwa vidole, binadamu akaunda umma. Tunaelewana? Kwa tunakuwa tunaweka mikono juu hivi kwa sababu historia inasikitisha kidogo, twenzetu. Let me see your hands in the air. Tunaenda huku. Tunaenda huku kwanza huku, alafu tunakuja huku. Huku. Alafu huku. Yeah, inapendeza. Inapendeza. Inapendeza sana. Okay, tunaimba wote au sio? Inasikitisha, inahuzunisha, inasikitisha.
Kweli imetokea.
Tunaimba wote sawa? Sawa. Okay. Twende. Give me the drum. Okay. Inasikitisha, inahuzunisha, inasikitisha. Yeah. Maisha safari ambayo tayari imekwisha kwa zake Junior alipokimbilia ni mbali mchosha akifikiria kurudi polepole ndo mwendo kila kumbuka kwanza viliumbwa vidole anaamini yeye ni mwema na samaki na mengi tatizo mdomoni ana maji mwadithiaji akiwa ni moja stori si sherehe bora mjivishe tu viatu vya huyu binti alimtunza miezi 9 tumboni kabla hajaanza kutembea, lakini babake alimshauri aache shule kwa sababu mama ana sauti aliona bora letu na kijana kuwa mwanzo shaujua haiwezi kumsumbua kadri unavyomzengua paka ghafla kaitamani taraka wala kajide sumu akafa lidata japo shamkomba mikwanja amesonga kwanja anachukuliwa tuna wajanja binti akaacha mlango wazi wageni wasigonge, hakujua amambo anaweza kumharibia, akaonekana hana mpango mrembo kwa starehe
Inamuuma. Binadamu akaunda umma na baya Mungu hawahitaji. Stori wake kamiliki. Ndiye aliyemfunza mtambaa babake aliyemzaa ili aolewe, bora tu aolewe, japo hajakuingia moyoni kumsumbua mishoni, uzidi nyanyua mkia, kageuka kiruko njia, baada ya kusikia kaka amemkimbia, hajui kubana ya uachia, wake nasigonge sana, baba anaweza kumharibia msichana kaonekana chango vyake sio mdemweli anakimbiwa tuna mabwana
wa kwanza alipata furaha, binti akafika akafisha ngara simba mkubwa siku zikapita kimaisha kwa kuwa uongo aliuzidisha
zaidi ya Wanueli, maisha kaza kufeli, amejikuta yuko nje ya ukweli.
Make some noise. What?
Inasikitisha, inahuzunisha, inasikitisha, kweli imetokea,
Niwasikie, mikono. What?
kweli imetokea,
Okay, what? Tuwasikie pamoja, sio? Okay. Na hizo ndizo.
Ripoti za mtaani,
Okay. Na hizo ndizo.
ripoti za mtaani,
Juk, juk. Na hizo ndizo. Hatuwasikii. Na hizo ndizo. What? Na hizo ndizo. Huku.
Na hizo ndizo,
Safi. Hapo.
na hizo ndizo,
Safi.
na hizo ndizo.
Okay.
Hizo ndizo ripoti za mtaani.
Alipenda kwenda na tarehe sawa, siku zilingani, fedha huja na starehe na matatizo momo ndani. Hakuna kinachokoka mapema zaidi ya machozi, japo macho baki mekundu na usoni ishara Kizuri kizuri,
Machozi. Lakini chenye ubora ni bora.
Kwa bahati nzuri ubaya kaja mchimba akashoboka na huyu binti mjini akamwoga gari, nyumba na Amesema alitoa machozi, damu na jasho siku si nyingi
Madini wakakoa, alimsafisha macho, kila alichokuwa nacho. Kipindi ana haso, anaamini tarudi hapo hapo, Eva kumshawishi,
siku zote damu akosi haijalishi majini ya moto lazima akipumzisha chote kutwa anaomba Mungu amstiri zaidi ya mwili wake hakutaka kuonekana kama Kila siku atanyonya kesho kati Kijana kama mchezaji 9 ukiongeza
tarudia ubaridi, wakati kitu sio funguo, na nguo, kifaranga cha kuku, maziwa iko huku, zaidi ya Ronaldo wa Brazil, bado ikamilishi idadi, wote hawakuwa na vichwa, anahesabu alichobakiza.
saba mapisha kofia alichopoteza kisabu Twende mikono.
Inasikitisha,
Wo ina huzuni siwasikii.
Inasikitisha,
Wo okay.
Kweli imetokea.
Twende tena. Yeah.
Na hizo ndizo,
Yeah.
Na hizo ndizo,
What?
Na hizo ndizo,
Na
na hizo ndizo, na hizo ndizo.
Ndio iliyopo. Nauliza, tuko tayari kuruka? Kweli? Tunaruka? Tunarukaje sasa huko juu kwa mfano? Hebu simameni tuone, afu kama mfanye kama mnaruka tuone. Hebu simameni tuone.